Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Aprili 15, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kuangazia michuano ya AFCON Under 17. Mashindano ya 13 ya Kombe la Mataifa Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 yamefunguliwa rasmi leo hii Dar es Salaam, huku serikali ya Tanzania kupitia kwa waziri mkuu wake Kassim Majaliwa ametangaza neema kwa wapenda soka na kushuhudia bure mwanzo mwisho mashindano soka barani Afrika CAF. Wengine wa shirikisho hilo kwenye uwanja wa Taifa kushuhudia historia hiyo mpya. Licha ya kuwa wenyeji Serengeti Boys imeanza vibaya kwa kupigwa 5-4 na Nigeria, lakini imeonyesha ukomavu wa hali ya juu ikipambana kwa hapa na pale kupunguza mlima huo wa magoli. Moja ya vivutio vikubwa uwezo wa mshambuliaji Calvin ambaye changamoto ya kumaliza mashindano hayo. Anakuja.
Kati ya timu ya Tanzania dhidi ya timu ya Nigeria. Tulipata fursa ya kwenda kuzungumza na mashabiki, lakini fursa ya kwanza tulianza kumpata waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Hongera kwa kufanikiwa kutimiza azma. Mashindano yalitakiwa yaanze rasmi leo na hatimaye hilo limeanza. Pengine kwanza utueleze, mmefanikiwa lengo lenu la kuhosti mashindano haya?
Tumefanikiwa vizuri sana. Leo kulikuwa na dalili za mvua imefukuza kidogo watazamaji wengi, lakini hata hivyo kujaza uwanja nusu au robo sio mchezo, ni watu zaidi ya 20,000.
Nini picha ambayo unaipata kuanzia matokeo ya leo, Tanzania ikianza kwa kufungwa?
Picha sio mbaya kwa sababu kwanza Tanzania leo tumeingia, tumefungua dimba na timu ambayo haijawahi kukosa fainali za AFCON. Kwa hiyo ni timu ambayo imejijenga kwa kujiamini na kwamba wao kwanza ndio wanashikilia kombe la dunia. Kwa hiyo tulikuwa na mlima mkubwa kupanda, lakini waliingia kwa kuona leo watatupiga 6-0, lakini baadaye wao wenyewe kocha anasema la, akija kukutana kumbe na timu ambayo imejengeka imara kweli kweli. Tulikuwa na Diouf huyu Msenegali, mchezaji mpira mashuhuri, anasema leo kwa mechi nzima amemwona mchezaji mmoja bora sana pale, Kevin wa Tanzania. Anasema huyu kijana sidhani kama mtakuwa naye, itabidi ataondoke naye. Kwa hiyo tumecheza vizuri, vijana wamecheza vizuri, tuweza kutetereka mwanzoni, lakini baadaye wakazoea, baadaye kulikuwa na kuchoka, lakini sio mbaya, tumecheza vizuri. Magoli 4 kwa 5 tunafikiri netball, magoli mengi leo, magoli 9 katika mchezo mmoja. Kwa hiyo ni mechi ilikuwa ngumu na mechi yenye ushindani mkubwa sana.
Ndio mpira, mchezo wa kwanza umeisha. Bahati mbaya tumepoteza, lakini tumeona vijana wetu wamejitahidi. Sema kweli Nigeria na Tanzania ni vitu viwili tofauti, lakini inaonyesha jinsi gani kwamba na sisi tunaelekea huko.
Karibu Tanzania, karibu Afrika. Tayari mashindano yamefunguliwa rasmi ya AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Na sasa fursa pekee ambayo ushindwe kuitumia wewe Mtanzania na mkazi unaishi katika nchi hii. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa fursa ya kuingia bure katika mashindano haya, na ni kila mechi mpaka hapo yatakapofungwa Aprili 28. Langu jina Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Naam, mwanzo huo wa Serengeti Boys umetupa fursa ya kuzungumza kwa uchache na wadau wa soka waliokuwepo uwanjani hapo.
Kwa jumla vijana wetu wamecheza vizuri. Tatizo nililoliona ni mawili. La kwanza ni kwamba walikuwa wanachelewa kuingia kwenye mchezo pale ambapo tulikuwa tunapoteza mchezo, tofauti na wenzetu Nigeria ambao walikuwa hawaruhusu tukae na mpira. Lakini la pili, goalkeeper wetu nafikiri sio mzuri sana kwenye mipira ya masafa marefu, tunaita long range bullet, kwa sababu magoli tuliofungwa, goli la 4 na la 5 yalikuwa ni magoli ambayo hakupasha kumiliki mpira mkononi, alipashwa apangue ile mipira, ingeweza kuwa kona, na mwisho wa siku tukajipanga, wakapoteza hilo pigo watu wa Nigeria. Lakini nafikiri mwalimu bado tuna nafasi, kwa sababu Kama atawapanga vizuri na wakaondoa kuchelewa kwenye marking, tunaweza kufanya vizuri. Lakini jingine, tuna mshambuliaji mmoja mzuri sana Kevin John ambaye anakuwa na eneo kubwa la kuoperate, tunasema work rate yake iko juu sana. Kwa hiyo nafikiri second match au mechi inayofuata, kama tutapata wachezaji wasaidizi nyuma ya Kevin John ili akapunguza umbali wa kukimbia, na hakika bado Tanzania tuna nafasi nzuri katika mashindano haya.
Pamoja kwamba tumepoteza, lakini timu imecheza vizuri, mshikamano upo, halafu vile vile kiutawala ni kwamba timu iko imejipanga vizuri, kuanzia kocha, wachezaji na uongozi ambao umekabidhiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Kupoteza mchezo wa leo sio chochote ambacho kinaweza kutukatisha tamaa, isipokuwa Watanzania, wapenzi wa mpira wa miguu, kwa mashabiki wote, kwamba tuungane kuhakikisha kwamba timu yetu inasonga mbele. Kwanza kabisa ni kwamba tuna bahati ya kuweza kushiriki mashindano haya, halafu lazima tuangalie tumeingiaje katika mashindano haya, na kama tumeingia kwa ushindani ama tumeingia kwa nafasi. Naamini kabisa tumeingia kwa nafasi, lakini sasa tunatakiwa kuwa katika ushindani. Naamini kabisa ni kwamba wachezaji kama wao, viongozi, benchi la ufundi watahakikisha kwamba timu inafanya vizuri.
Wakati haya yakiendelea, baadhi ya mashabiki wameonekana kutoridhishwa na mwamko mdogo wa mashabiki ambao kwa hakika wameshindwa kuujaza uwanja wa Taifa.
Wa Nigeria wana uwezo na sisi wenyewe tuna uwezo, lakini imetukosti kwenye masuala ya magoli. Hususan ukiangalia vijana kama hawa tunawagea hamasa, kesho na kesho kutwa tunaangalia kwamba watakuja kuwa kama wale ambao tulishakuwa tumewaona yani.
Wa Uganda tumewatoa, kwa nini na sisi tusiende Brazil?
Kwa nini tusiende Brazil?
Inaniuma, inaniuma. Jamani, inaniuma sana mimi.
Kwa nini?
Nalia kwa machungu.
Kwa nini?
Nalia kwa machungu. Nimetoka zangu Mwanza, wanaonifahamu wanajua mbeba chungu ambayo FC imeniuma. Hapa nilipo hawezi kujua, nalala Kariakoo kwa ajili ya nchi yangu. Kwa nini tukosana adabu namna hii?
Lakini kutokana na mechi bado zipo mbili kwenye mechi tatu, tukishinda mechi mbili, kama tukifanikiwa kushinda mechi mbili bado tumefuzu vile vile. Kwa hiyo pamoja leo tumepoteza, lakini Mwenyezi Mungu atatoa wepesi, mechi zinaokuja tutashinda, tutafuzu vile vile.
Mchezo wa pili wa kundi A umemalizika muda mchache uliopita, Uganda nao wakianza vibaya baada ya kufungwa na Angola goli 1-0. Tukiachana na taarifa hizo za AFCON, sasa tuwageukie wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Mnyama, ambapo kukosekana kwa uzoefu na wa kutocheza mashindano kwa muda mrefu kwa baadhi ya wachezaji kumewanyima nafasi Simba ya kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Simba iliyokuwa ikiongoza kwa goli 1-0 nyumbani kwa TP Mazembe hapo jana ilishuhudia wenyeji wao wakisawazisha goli hilo sambamba na kuongeza mengine matatu, kipigo ambacho kimekatisha safari ya Simba kimataifa wakati wa mechi hiyo ambayo walikuwa wakihitaji ushindi au sare yoyote ya goli ya magoli. Akizungumza na Mshike Mshike viwanjani, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema pamoja na kuondolewa kwa kikosi chake, lakini anajivunia msimu mzuri wa mashindano walionayo baada ya kufanikisha malengo ya awali waliojiwekea.
It's already a great achievement, and I think that everyone should be proud of Simba, because as you said, the target was to reach the group stage.
Tayari ni mafanikio tosha. Nadhani kila mtu anapaswa kujivunia timu ya Simba kwa sababu malengo yetu ya mwanzo yalikuwa kufika hatua ya makundi na tumefanikisha hilo.
We did it.
Tena usisahau kuwa kwenye kundi letu tulikuwa na wanafainali wa msimu uliopita, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa, Al Ahly pamoja na AS Vita.
And in the group stage, you don't have to forget that we had the two former runners up from the last final, Confederation and Champions League, so Al Ahly and Vita.
Sisi tumemaliza katika nafasi ya pili, hivyo ni ushindi tosha.
And we finished second, so it was already a feat.
Tumekutana na TP Mazembe, vigogo wengine wa Afrika.
And we faced TP Mazembe, who is the biggest club in Africa the last years, and we compete with them.
Tumepambana nao kweli kweli. Tumetoka nao sare hapa nyumbani. Tulikosa penalti na nafasi kadhaa, na jana tulikuwa tunaongoza 1-0.
We compete. We made 0-0 at home.
Kukosa uzoefu kidogo kumetugharimu, tukashindwa kumudu mchezo, lakini hata hivyo tumefanya kitu kizuri msimu huu na najivunia wachezaji wangu.
We missed a penalty. We missed opportunities. And yesterday we were leading 1-0, but we learned of our mistake in Egypt and in Vita.
Tumejifunza makosa yetu ya Misri na Vita.
Yesterday we scored, but we conceded 4-4 as well.
Jana tulipata goli lakini tukaruhusu kufungwa magoli mengine.
But it was already better.
Hata hivyo hakikuwa kitu kibaya ukizingatia uhalisia wa watu uwanjani, shinikizo la mashabiki.
And you know that yesterday with the Arbeit, we were a little bit too much exciting, and maybe we defended too much when we score.
Tulijisahau sana baada ya kupata goli. Yawezekana tulijilinda mno, lakini mambo hayo ndio tunapaswa kujifunza, na nikuhakikishia uzoefu huu kwenye ligi ya mabingwa ni mafanikio makubwa ukilinganisha na kucheza kwa miaka miwili kwenye ligi.
But that things we need to learn. We need to learn. And I tell you, I think that this experience in Champions League It's the same than playing 2 years in a Tanzanian league.
Kwa hiyo ni kitu kwa wachezaji.
So it's a good thing for the players.
Cha Simba kimerejea saa 5 usiku wa jana kikitokea Lubumbashi, ambapo macho na akili na nguvu zao kwa sasa zinahamia kwenye kutetea ubingwa wao wa ligi kuu kabla ya kuingia sokoni kutafuta nyota wenye uzoefu wa kimataifa kwa ajili ya kusaidia kufanikisha kwa malengo yao ya msimu ujao katika mashindano ya kimataifa.
Now Mo has a vision. I have also a vision because we are competitor. We want to go further.
Kwa sasa Mo ana maono yake nami nina yangu, kwa sababu sisi ni washindani na tunataka tufike mbali.
And I think that with 2 or 3 more experimented players, we should in the next years reach the quarterfinal and every time, every time.
Na nafikiri ongezeko la wachezaji wawili au watatu wenye uzoefu huu, hakika msimu ujao tutafika robo fainali tena mara kwa mara itakuwa.
And I think it's a target because Mo is going to build a real club, a real team with accommodation, with facilities.
Naamini haya ndo yatakuwa malengo yetu sasa. Mo amedhamiria kuijenga klabu yenye kambi yake na miundombinu mingine.
And we know that to have the chance to play the same games, we need to win the Premier League.
Kutokana na hilo, nasema tuko tayari kuijenga klabu kubwa yenye kiu ya mafanikio. Tunajua kuwa kuipata tena nafasi ya kucheza mashindano haya tunapaswa kushinda ubingwa wa ligi.
So it was already the plan and the target at the beginning of the season.
Tayari tulikuwa na huo mpango tangu mwanzo wa msimu. Kwa sasa tunakwenda kuvuna alama tatu kwa alama tatu.
So now we will keep going to take 3 points by 3 points. Now, what we can say is that the schedule will be very tight because we are leaving now tomorrow for Tanga, and we will be out of Dar es Salaam during 3 weeks.
Tunajua ratiba haitokuwa rahisi kwetu kwa sababu kesho tu tunaenda Tanga na tutakuwa nje ya Dar es Salaam kwa wiki 3. Tutacheza mechi 7 ndani ya siku 17. Si jambo rahisi ujue.
Play 7 games in 17 days.
Najua fikra za kuondolewa kimataifa bado zitawaathiri wachezaji, lakini tunapaswa kuwa waangalifu kwenye hizi mechi 2-3 zijazo.
It's terrible. It's terrible. And I think it will have a little deeper also about the players regarding what we need. So we need to be very focused and very careful in the next 2-3 games because the target is to be champion.
Tumedhamiria kuwa mabingwa na ni lazima tukusanye kila alama 3. Tutakuwa tukicheza kila baada ya siku 3.
And for that we need to take points by points.
Tutakuwa na majeruhi, tutakuwa na wenye adhabu za kadi.
But we have to play every 3 days.
Hayo ni mambo tutakayotakiwa kukabiliana nayo.
We will have some little injuries. We will have maybe suspensions due to yellow card, some players tiring. So it will be something we need to deal with.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Ahmed Ali. Tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani, na baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia nchini Kenya wameanza kushinikiza mwenyekiti wao Amris Rachier na wenzake wajiuzulu baada ya fedheha kubwa iliyowakumba baadhi ya wachezaji wao saa chache kabla ya mechi yao muhimu. Kauli za mashabiki hao zimeendelea kutolewa kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni muda mfupi baada ya mwenyekiti huyo kudai kuwa upo uwezekano mkubwa sana wa kikosi chake kikaanza na wachezaji 8 tu kwenye mchezo wa marudiano wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Fatma Abdallah Chikawe anakuja na maelezo zaidi.
Leo majira saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Gor Mahia watakuwa wageni wa RS Berkane mjini Berkane huko Morocco katika mchezo muhimu wa kuamua nafasi yao ya kwenda nusu fainali, wakitakiwa kupindua matokeo ya kipigo cha 2-0 cha nyumbani kwao Kasarani. Safari hii ya kwenda Berkane imekuwa na utata kwa mabingwa hao wa Kenya, hasa baada ya serikali kuchelewesha zoezi la ukataji tiketi za ndege kufuatia ndege ya awali waliyopaswa kuondoka nayo Alhamis ya Kenya Airways kupata hitilafu za kiufundi. Sintofahamu ikaibuka jana usiku baada ya baadhi ya wachezaji kuonekana wamelala sakafuni kwenye eneo la kusubiri safari katika uwanja wa ndege wa Doha nchini Qatar kwa kile kinachodaiwa uongozi haukuwa na fedha za kutosha za kuwatafutia vyumba vya kulala. Kwa mujibu wa mwenyekiti wao, kutokana na kushindikana kwa mpango wa kuondoka na ndege ya serikali, msafara wa Gor Mahia ulilazimika kuondoka kwa mafungu 4 kuelekea kwenye taifa hilo la Afrika Kaskazini. Mafungu mawili yalisafiri kupitia Doha, Qatar, wakati mengine mawili yaliondoka kupitia Ufaransa na Dubai. Hadi kufikia jana mchana ni wachezaji 8 tu, kocha mkuu Hassan Oktay pamoja na msaidizi wake Zedekia Otieno ndio waliowasili Berkane kwa ajili ya mchezo. Wachezaji 11 waliosalia, viongozi wote wa benchi la ufundi na utawala bado wanahangaika kutafuta namna ya kufika mjini humo kwa kutumia barabara kutoka eneo la Casablanca. Kwa hesabu za haraka haraka ni mwendo wa saa 7 kwa umbali huu wa kilomita 608, hivyo wanalazimika kufika leo ikiwa ni saa 3 kabla ya muda kuanza kwa mchezo. Pamoja na mambo mengine, Gor Mahia walionyesha utayari wa kucheza mechi hiyo hata kama wachezaji waliosalia wasingefika, kwa kuwa sheria za FIFA zinaruhusu idadi ya wachezaji angalau kuanzia 7 kwenye mchezo husika. Katika kuokoa jahazi, gavana wa Nairobi Mike Sonko ametoa zaidi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania kwa wachezaji wa Gor Mahia kama zawadi kwao, lakini pia iwasaidie kipindi hiki ambacho kinaonekana wana uhitaji nazo.
Na taarifa tu ambayo imeingia hivi punde ni kwamba wachezaji wote wa Gor Mahia wale ambao walikuwa njiani kutokea Casablanca kuelekea Berkane tayari wameshawasili katika mji huo, na hii maanake ni kwamba watakuwa wote rasmi wote 11 kuelekea mchezo huo wa marudiano. Na hebu sasa tusome baadhi ya maoni ya mashabiki wa Gor Mahia kufuatia kitendo hicho. Oginga Evans, mmoja kati ya mashabiki wa kulialia kabisa wa Gor Mahia, ameandika kwamba wewe Rachia na timu yako mnapaswa kujiuzulu mara moja. Gor Mahia ni ya wote na si ya mtu mmoja. Walipeni wachezaji na turudishieni klabu yetu. Mwanaharakati wa haki za binadamu na mwandishi wa habari nchini Kenya Brian Collins ameweka picha na ujumbe wake unalinganisha baina ya kiongozi wa Gor Mahia na wachezaji na kuhoji tunaelekea wapi? Tunahitaji mabadiliko kwenye uongozi wa Gor Mahia kuanzia kwa mwenyekiti mwenyewe. Na mwingine ni Thomas Khan, shabiki mwingine huyu wa Gor Mahia, amesema imefika wakati wa Gor Mahia kushinikiza uwajibikaji. Gor Mahia haiwezi kuendeshwa kama taasisi binafsi. Ni aibu kuona hili linawatokea wachezaji wanajituma mno kuletea hadhi klabu yetu. Hayo ndiyo maoni ya baadhi ya mashabiki na wadau wa soka huko nchini Kenya kufuatia wachezaji wa Gor Mahia kukumbwa na kadhia hiyo. Na mabingwa mara moja wa ligi kuu soka Tanzania Bara, klabu ya soka ya Azam FC leo hii wamekila kiporo chao kwa mbwembwe katika raundi ya 29 baada ya kuwafunga Mbeya City goli 1-0. Wakiwa ugenini kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, wamevuna alama tatu zinazoongezea kasi kwenye mbio zao za ubingwa sanjari na timu za Simba pamoja na vinara Yanga. Ni Yakub Mohamed ndiye alifanikisha kufumania nyavu za Mbeya City na hilo linakuwa ni goli lake la kwanza tangu atue Azam FC. Mechi hiyo pia imemshuhudia mlinda mlango wa Azam FC Razak Abalora akirejea langoni akitokea kwenye kutumikia adhabu ya kadi nyekundu. Na mashabiki wa soka wa APR nchini Rwanda wameweka mikakati ya kuwasaidia watu walionusurika na mauaji ya kimbari yaliyofanyika nchini humo. Gakuba Abdul Jabbar ana taarifa zaidi.
Mwezi wa nne ambao ni mwezi wa kumbukumbu za mauaji ya kimbali dhidi ya Watutsi mwaka 1994 nchini Rwanda ni wakati mwafaka kwa wanamichezo kufanya vitendo vya utu na kuwaheshimisha walionusurika. Katika harakati hizo, tawi la mashabiki wa APRFC Zone 1 wamekusanyika kutoa msaada wa ng'ombe, chakula na vifaa mbalimbali kwa walionusurika mauaji ya kimbali katika tarafa la Bisesero, wilaya ya Karongi, ambapo zaidi ya Watusi 50,000 waliuawa na wanamgambo wa Interahamwe. Akizungumza na Azam TV, mkuu wa tawi la APRFC Zone 1 alikuwa na haya ya kusema.
Nk'ibisanzwe abafana ba APR ni igikorwa dusanzwe dukora, usibye ko dukora bitandukanye.
Kama kawaida, sisi mashabiki wa APR ni kitendo ambacho huwa tunafanya hata kama tunafanya tofauti, lakini kila mwaka tunafikiria kwamba tunaweza kufanya kitendo cha upendo ambacho kuwasahaulisha na kuona kwamba kuna wanaowafikiria.
Mu by'ukuri dutekereza buri mwaka ko hari igikorwa twakora cy'urukundo kandi kigaragaza uwo mutima wa kimuntu ushobora kukibagiza ku buryo nibura babona ko hari abantu babatekereza cyangwa se babona ko hari urugingo rwabo.
Nziyumvira Innocent aliyenusurika mauaji ya kimbari ambaye alipata msaada wa mashabiki, akizungumza kwa kuonyesha machozi ya furaha, alitoa kauli yake kuhusu msaada huo.
Nitwa Nziyumvira Innocent, umwe mu barokotse barokokeye.
Naitwa Nziyumvira Innocent, ni miongoni walionusurika hapa Bisesero.
Uyu niwe mubyeyi wacu, niwe twarokokanye, niwe wagize inshingano zo kuba umubyeyi kandi igihe kitageze, ariko byabayeho.
Huyu ndiye mzazi wetu. Yeye ndiye aliyeshika nafasi ya kuwa mzazi wetu wakati muda ulikuwa haujafika, lakini imewezekana.
Nagize amahirwe yo kwiga na kaminuza narayize,
Nimepata bahati ya kusoma hata na chuo nimemaliza kusoma.
gusa ndanezerewe cyane.
Kwa hiyo nafurahi sana. Kiukweli, mtu akiona watu sawa nyinyi mnayemuunga mkono na mnakuwa karibu yake,
Ni ukuri burya iyo umuntu abonye abantu bangana namwe
nawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana.
mumushyigikiye mukamuza uruhande.
Gusa Imana izabahembe, ndabashimye, mureke mitima.
Naibu mkuu wa wilaya ya Karongi Bi Mukashema Dorsel amewatolea mwito wa Nyarwanda kuendelea kuwasaidia walionusurika na kuwapongeza mashabiki wa APR FC.
By'umwihariko tukaza gusura uyu muryango tukawufata mu mugongo.
Tumetembelea familia hii ambayo inahitaji watu wa kuwaunga mkono kwa kuombolea, kuwasikiliza wakizungumzia historia yao, wakikuhadithia jinsi gani walivyoishi kipindi kile, inawasaidia kutuliza akili.
Mwabibonye ni umuryango ufite amateka. Ukeneye yuko mu gihe nk'iki nibyo tujya tuvuga muri kwa kundi twegera abacitse ku icumu, ntabwo baba bakeneye n'ubufasha cyane wenda bw'ibikoresho cyangwa iki, no kubaba hafi ukamwumva akakubwira amateka ye, akagusubirira mu buzima yabayemo kiriya gihe, buriya nawe araruhuka.
Nafikiri kwamba kuwa mmekuwa karibu nao na kutembelea wilaya yetu ni jambo la maana.
Ntekereza yuko nabo uko mwabibonye bagiye gusigara baruhutse, kandi mu by'ukuri kuba mwabahaye hafi mukabafata no mu mugongo nabyo ni ikindi cyabubatse, kandi natwe twabifashe nk'iby'agaciro.
Tunamshukuru mtu yoyote ambaye anahusika na kitendo hiki na kuombolea pamoja na wakazi wa wilaya yetu.
Turashimira umuntu wese wagize uruhare muri iki gikorwa kugira ngo mugipange, munatekereze no kuza mu karere kacu, by'umwihariko no gufata akarere muri rusange mu mugongo.
Ikumbukwe kwamba zaidi ya milioni 1 ya Watusi walipoteza maisha yao katika mauaji ya kimbari mwaka 1994. Gakuba Abdul Jabal, Azam Sports, Kigali, Rwanda.
Na huo ndio mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani, lakini nikwambie tu kwamba Liverpool leo hii imeibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Chelsea. Sadio Mane pamoja na Mohamed Salah wakiangamiza Chelsea, na Liverpool inarejea kileleni ikishusha Manchester City. Mimi ni Ahmed Ali, usiku mwema.